Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwaminifu Bwana, tunakushukuru Bwana kwa sababu ni wewe ambaye unayetupatia muda na neema, Roho Mtakatifu, ya kuzidi Bwana kusogea mbele zako siku zote. Wewe ni Mungu wetu ambaye unayesema nasi Bwana kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Baba, tunakualika sasa Mungu wetu mwaminifu, ikiwa Bwana tumejaa kiu, njaa na shauku kwa ajili ya kusikia neno lako la uzima, kwa kuwa neno lako ndilo wewe ulituma nalo utuponya na kututoa katika maangamivu. Baba, neno hili Bwana Roho Mtakatifu likapate kuwatoa watoto wako Bwana katika maangamivu ambayo adui amewakusudia. Baba, katika jina la Yesu, karibu sasa uweze Bwana kusema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Tuko tayari kusikia Baba, na kusii Mungu mwenye nguvu, masikio ya watu wako Bwana wapata kuyafungua, ili wasiwe tu ni wasikiaji wa neno, ila Mungu akawe basi watendaji. Roho Mtakatifu, naamini kwamba wewe ni Mungu sasa unaenda kusema nasi. Kuzimu haina mamlaka, tunaifunga katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwaminifu Bwana, pokea Baba utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Tunamtukuza Mungu wetu sasa kwa sababu siku hadi siku anatupenda, ndio maana tunazidi kuona siku hadi siku na wengi tunazidi kuwa salama. Hivyo kadiri siku zinavyoelekea mbele, hata Mungu wetu naye waachi kufunua mambo mengi katikati yetu, kwa sababu yeye ni Mungu anayetupenda. Hapa kuna somo maalum ambayo tunakwenda kujifunza. Naamini hautabaki kama ulivyo utakavyojifunza somo hili. Itakuwa na mambo mengi ambayo yatakayoweza kufungua vitu vingi sana ambavyo umkini adui alivileta. Sasa tutege masikio yetu, ndio sababu tuko hapa leo ili tuweze kusikia maneno kutoka kwa Bwana. Somo letu ambalo tutakwenda kujifunza, somo la leo litakuwa na kichwa kinachosema mipango ya kuzimu juu ya dunia kwa kila mwaka. Lakini somo hili ili tuweze kulielewa vizuri, tutaligawa katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kitakuwa ni hili kichwa cha somo kwamba mipango ya kuzimu juu ya dunia kwa kila mwaka. Alafu kipengele cha pili kitakuwa kinasema maombi ya shukrani. Sasa moja kwa moja tuanze na kipengele chetu cha kwanza, mipango ya kuzimu juu ya dunia kwa kila mwaka. Ni kwa nini tujifunze mipango ya kuzimu juu ya dunia kwa kila mwaka? Nataka niwafahamishe, mnakumbuka wote vizuri kwamba Shetani baada ya kuwa yeye amekosa ufalme wa mbinguni, baada ya kuwa ameleta ugomvi mbinguni, akataka kuwa Mungu, alitupwa chini duniani. Baada ya kutupwa, mara nyingi huwa nawasomaga sana ile andiko limeshakuwa kama wimbo katika ile Ufunuo 12:7 kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli akapigana na yule joka pamoja na malaika zake wote, lakini wale mapepo walishindwa wakatupwa chini. Sasa wale viumbe, kumbukeni kwamba wao washagalaniwa. Baada ya kuwa wamelaniwa, sasa walipotupwa kwenye dunia wakaanza kufanya namna gani waweze kumpata mwanadamu ili kusudi waende naye kwenye ule moto. Ndiyo maana jehanamu ya moto hakuwekewa mwanadamu, bali jehanamu ya moto aliwekewa shetani pamoja na wasaidizi wake, sawa sawa na ile Mathayo sasa ile sura ya 25 na ule mstari wa 41. Mathayo 25:41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo moto milele hajawekewa mwanadamu, hajawekewa yeyote duniani, ila aliwekewa shetani na wasaidizi wake. Sasa baada ya wao kuona kwamba wamewekewa moto wa milele, naombeni mkumbuke kwamba hii kuzimu ambayo mnayoijua sasa, kuzimu Mara kadhaa wanawaeleza kwamba kuna kuzimu mbili. Kuna kuzimu ya Mungu ambayo ndio jehanamu ya moto, alafu kuna kuzimu ya shetani ambayo ile kuzimu shetani aliitengeneza kama mahandaki ya wao kujificha, eti kwamba siku Mungu akija kuchoma hii dunia wao watakuwa kule chini, hawataweza kuonekana. Lakini ni uongo tu wa shetani, anajidanganya mwenyewe, kwa sababu dunia itafumuliwa mpaka kuzimu yao hiyo. Sasa ile kuzimu walipo wao ndipo waga wanakaa kuleta vikao, kufanya mambo mengi ili waje kuharibu dunia. Sasa shetani, kumbukeni kwamba yeye uadui wake, ugomvi wake mkubwa uko juu ya wanadamu. Kwanza, mwanadamu amependelewa vitu vingi, mwanadamu amepewa neema ya kusamehewa, lakini shetani yeye hajapewa nafasi ya kusamehewa. Hata kama akisema atubu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata akisema kuanzia sasa hivi azuie watu wasinywe pombe, watu wasiwe wazinzi, watu wasiwe waasherati, kwa sababu sasa hivi mnapona watu wanakunywa pombe, wanakuwa wazinzi, walevi, washerati, wanakuwa wagomvi, watukanaji, wanakuwa wengi vibaka, majambazi, wanaofanya vitu vichafu, shoga, wanafanya ufiraji. Wengi ni kwamba anayewatendesha haya ni shetani. Sasa hata akisema leo aamue kwamba wale watu wote wasifanye hayo tena, waamue kuwa watakatifu wote, shetani unajua kwamba anao uwezo wa kuwazuia watu wasinywe mapombe haya, kwa kuwa yeye si ndiye anawafanya wanywe. Sasa hata akisema kuanzia leo aamue kuacha kufanya yote hayo, aseme Mungu naomba unisamehe na natubu, hawezi kusamehewa tena. Sasa kwa sababu anajua kwamba kaweka ule moto milele, hawezi kusamehewa tena yeye na wasaidizi wake. Sasa hasira yake kubwa inakuwa ni juu ya wanadamu. Ndio maana sasa wanafanya mipango kila mwaka ya kuweza kuangamiza dunia. Kila mwaka wahakikishe wanapata washirika wa giza. Kila mwaka wanapata watu wa kuambukiza uovu, wanapata watu wa kuwaua, wanapata watu wa kuwafanya wamwache Mungu. Kama ni wachungaji waanguke, kama ni waumini waanze kufanya vitu vichafu ndani ya makanisa, kama ni yaani wafanye tu vitu vingi kwa ajili ya kuharibu. Kwa nini? Wanajua kwamba wakati mwanadamu alipokuwa kwenye dhambi alikuwa anawatumikia wao. Sasa aidha imetokea mtu ameokoka, wataanza kuongea, huyu alikuwa anakunywa pombe, ameacha pombe, sasa hivi pombe atakunywa nani? Huyu alikuwa anafanya ushoga anafirwa, sasa hivi atafanywa vipi? Mbona ameshatukimbia? Sasa wanaanza kufanya vikao, wanafanya mikakati, mipango kwamba yule aliyetukimbia tumpateje. Ndio maana sasa wanakuwa na vikao vyao kuzimu kupanga mikakati kwamba wanafanyaje. Kumbukeni, shetani desturi yake huwa pia anatenda kazi kupitia wanadamu. Ndio maana hata kuzimu kule wanaokaa wengi ni wanadamu. Sema yeye sawa na kuwepo shetani muda mwingine kuwapa mikakati, mipango kwamba waje wafanyeje dunia, lakini anatumia wanadamu. Hata kipindi kile cha Farao, mtaona kwamba Farao alikuwa ameingiwa naye na shetani. Angalia hapa katika ile Kutoka sasa ile sura ya 14 na ule mstari wa 5. Kutoka sura ya 14 na ule mstari sasa wa 5. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Ni jambo gani tumelifanya? Ndivyo na mapepo hivyo hivyo. Jamani, hivi mmefanya nini? Mbona mnaona sasa hivi watu wameokoka? Mnaona sasa hivi watu wamemfuata huyo Yesu? Mna kazi gani? Kwa hiyo kuzimu sasa wanakaa na vikao vyao, lengo kubwa ni kuhakikisha dunia nzima wote wanashuka kuzimu, wote wanashuka motoni, ndio lengo lao. Sasa wao kila mwaka lazima wapange vikao, lazima wapange vikao vya kuharibu, kwa sababu shetani yeye ndio mzee wa kuharibu. Yeye ni mzee wa kuharibu kwa sababu yeye lengo lake si kuponya wala kutengeneza, lengo lake ni kuharibu. Ndio maana huyo ndio chukizo la uharibifu pia, manake lenyewe kazi yake ni kuharibu. Katika Mathayo sura ile ya 24 na ule mstari sasa wa 15. Mathayo 24 na ule mstari wa 15. Hapa maandiko yanasema, Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Daniel limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo la uharibifu, manake shetani ataanza kusimama mpaka maeneo ya makanisa, maeneo ambayo yanatajwa ni maeneo ya ibada. Ataanza kusimama na kuweka vitu vyake kwa kusudi watu wagombane na Mungu. Chukizo la uharibifu. Na yeye vile vile anaitwa ni mharabu. Katika Wakorintho wa kwanza sasa ile sura ya 10 na ule mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sasa ile sura ya 10 na ule mstari wa 10. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu. Mharabu ni shetani, kazi yake ni kuharibu. Katika pia Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 9. Mithali 18, Mithali sasa 18 na ule mstari wa 9. Mithali sura ya hapo tuangalie. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharabu. Kama wewe ni mvivu kwenye kazi yako, basi wewe ni ndugu yake shetani. Angalia pia Yeremia sura ya 48 na ule mstari wa 10. Hapa pia kuna kitu tutajifunza. Yeremia sura ile ya 48 na ule mstari wa 10. Na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe. Sasa hebu ngoja niwaeleze hapa. Mnajua kwamba katika upande wa shetani, ndugu yangu, kule hamnaga ulegevu. Angalia wachawi, awe ni bibi kikongwe, hana meno, kibogoyo, ataruka na ungo, atapaa. Sasa unakuta eti kwa Mungu eti mimi ni mzee sijui, yaani kwa Mungu anajivutavuta, lakini kwa shetani vinawanga kweli. Haijalishi ni kibibi, haijalishi ni kijana, haijalishi sijui ni nani, wote wanawanga, wote mtindo mmoja. Wezi, haijalishi sijui ikoje, yeye ataiba tu. Kwa hiyo kwa shetani wanafanya kazi kweli kweli, wanatumika kweli. Ndio maana Mungu anasema kwenye kazi yake, ikiwa mlegevu wewe umelaaniwa, kwa sababu shetani kazi zake wanazozifanya wale watu wa giza. Fuatieni walio kwa kuzimu, wanafanya kazi 24 hours, hawalali wala wasinzii. Sasa kuzimu wao wanaangalia takwimu kwamba kwa kila mwaka hivi tumefanya nini mwaka mzima, tumeangamiza watu wangapi mwaka mzima, tumeharibu vitu kiasi gani mwaka mzima, tumefanya watu wangapi waliokuwa wanamjua Yesu wamemjua shetani. Sasa tumefanya watu wangapi waliokuwa wanampenda penda huyo Mungu wamerudi nyuma, wameanguka. Tumeroga wangapi kuvuta bange. Kwa hiyo wanakuwa na takwimu na kutoa ripoti, wanakuwa wanakaa kuangalia bado nani hajaangushwa, bado yupi, wanakulia michoro, wanafanya kalenda zao ili wakunase mwaka ujao. Sasa kumbukeni kwamba miaka yote ambayo tumeishi ni tofauti kabisa na hii miaka ambayo tunayokuja nao mbele. Ndio maana maovu yaliyokuwa yakifanyika miaka iliyopita nyuma, ukiangalia sasa hivi yameongezeka spidi. Kwa nini? Kila teknolojia inapokuwa inapoongezeka na maovu vile vile yanaongezeka. Ilitabiriwa watu wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kwenye maarifa kuongezeka na maovu yanaongezeka vile vile. Sasa kuzimu wao wameshaweka mambo machafu. Kumbukeni kwamba tunakuja mwaka 2025. Hapo ndo tumeshaingia kwenye mwezi wa 12 hapa. Sasa kumbukeni na wao wanakuwa na rekodi ya kufunga mwaka. Kila wanapofunga mwaka lazima waangamize watu wengi, waue wengi, ili kuzimu wanywe damu, kufanya sherehe zao kwamba tumeweza kuwafanya wengi wameacha imani. Sasa wana wa Mungu lazima tukianza kuomba tupeleke mashambulizi kule kule kuzimu, kuharibu ile vikao vyao, kuharibu wanaoyakusudia kuyafanya, kuombea watu wa Mungu ambao wamekusudiwa kuangushwa. Ndio maana unashangaa mtu baada ya muda ameanguka. Yaani huyu wokovu umemshinda. Sio wokovu umemshinda, wamemwanza muda, wamemweka kwenye target, wamempiga moja, kaanguka. Yaani unaweza ukalewa mchoro leo ukaja kuangushwa mwaka kesho. Ndivyo alivyo, kwa sababu hata kama ni wewe mwenyewe Kuna jiko la mkaa lilikuwa limechemka, huwezi kuligusa hivi hivi mpaka ungojee lipoe. Hata kama ukilimwagia maji utamwagia maji lile jiko halitapoa kwa sekunde hiyo hiyo. Umemwagia maji, utaanza kusubiri kwanza ili ule mvuke uondoke, baadaye kishapoa ndio ulibebe. Kwa hiyo na wao kuna wakati mtu wa Mungu aliyejaa moto wanapokuwa wakitaka kumwangusha, wakijaribu kumletea mashambulizi mabaya, wanakaa pembeni kwanza, wanangoja kwanza ili kwanza apoe, ndio ataanza kutamani ulevi, ataanza kutamani maovu. Hapo ndipo atakapoweza kumnasa sasa, ameshapoa. Sasa wao vikao vyao wanakaa kuangalia kwamba huyu Yesu anakaribia kuja, sasa tufanyeje? Sasa hatuwezi kwenda kuungua peke yetu, lazima tuungue na wale ambao wanaoishi maisha ya dhambi. Hizo dhambi wanazipataje? Tuwapelekee sasa. Ndio wanaanza kuleta sasa. Unaanza kujua ndani yako, unaanza kubadilika. Uliokuwa unayapenda huyapendi tena, ya kimungu unaanza kuona yanakuchukiza. Hata kama ukiona wapendwa wenzio unaanza kutafuta kuwakimbia. Shetani ameshakuweka kwenye target. Sasa wao kila mwaka lazima wafanye vikao, lazima wafanye vikao, kwa sababu wanajua sio muda mrefu watakuja kuunguzwa moto. Hawawezi kuunguzwa peke yao. Siku hiyo tumewatumia rekodi, mlisikia hapo kwamba ni kitu gani ambacho wanachotaka kukifanya. Unaona, ndio maana kumbukeni kwamba jamani, Mungu anawapenda sana. Mungu anajua kama shetani ameweka vikwazo vingi kuwazuia wengi. Ndio maana Mungu Yesu mwenyewe kuna muda akitaka kuja, ana watu hawa nikija sasa hivi mbona hamna wa kuondoka? Anaamua ngoje ngoje ili kusudi mtengeneze. Lakini wengi ndio bado wanazidi kuwa wachafu, bado wanazidi kuwa waovu. Uzinzi pale pale, ulevi pale pale, hawana hata badiliko. Na wengine bado wanazidi kuwa kama makahaba tu. Makanisani kama makahaba, wamejichubua chubua tu ngozi kama waenda motoni tu. Lakini wanajifariji tunakwenda mbinguni, hata mbinguni hawezi kuingia. Ndio maana Mungu yeye anasema jamani, anawavumilia, hapendi kuona mmoja anapotea, wote wafikirie toba. Angalia katika ile waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sasa ile sura ya 3, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 na ule mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 9. Hapa maandiko yanasema, waraka wa pili wa Petro 3:9, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Ndio maana hata juzi mwana wa Mungu Pudensiana alipewa ujumbe, Bwana anaeleza kwamba ole wao wale ambao hawayafui mavazi yao. Kumbukeni jamani, Mungu anataka watu wetu tunafua mavazi yetu. Maanake kaa katika hali ya utakaso, kaa katika hali ya toba, kwa sababu yeye anangoja watu mzidi kujitakasa. Kuzimu wanachafua watu kila siku. Kwa wana wa Mungu, kazi yetu kujitakasa. Kwa hiyo sasa, kumbukeni huu mwaka wa 2024 unaenda kuisha, tunaenda kuingia mwaka mwingine. Huo mwaka ndugu yangu, kama maovu yaliyokuwepo huu mwaka uliopita yako namna hii, mjue kwamba kuzimu sasa wameandaa mabaya zaidi, kwa sababu kadiri mtu unavyoenda ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mabaya sana. Ndio nyakati hizi wengi sasa wanatembea uchi sasa. Kwa hiyo ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaona jinsi walivyo. Kwa hiyo itafika hatua sasa wataondoa nguo kabisa zote na kuwa kama wanyama. Unakuta maziwa yako nje kabisa, sehemu za siri ziko nje kabisa. Ndivyo ilivyo. Hiyo ndio mikakati ambayo kuzimu wao wanaipanga. Sasa wewe mwana wa Mungu umekaa tu, hauchukui hata hatua yote ile, umenyamaza tu, maanake kuzimu sasa watakuijia mpaka wewe usiwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Kwa hiyo wana Mungu, ni wakati wa kuamka sasa. Hili linatupa kwenda kutafakari sasa kipengele chetu cha pili, maombi ya shukrani. Jamani, wanadamu wengi tumekosa shukrani. Wewe tangu mwaka mzima unaanza mpaka unafika mwisho wa mwaka, hata siku moja kusema kwamba umekaa na kumshukuru Mungu. Wangapi wamekufa? Mbona walikufa wengi wale wazuri kuliko wewe? Wewe una nini ambacho kimefanya umestahili kupewa uzima ulionao leo? Wangapi wamezikwa? Wangapi walikuwa katika kusafiri kwao wakapata ajali katika viungo? Wewe hapo ulipo una viungo vyote. Mnakumbuka yule rais, sijui rais wa wapi yule, sijui ni Iraq, sijui ni wapi yule, alifia kwenye ndege huko, ndege ikadondoka chini. Lakini wewe uko hapa hata hujaumia, unapanda safari zako za ndege mara kwa mara, haujapata ajali wala ndege hata haijaanguka. Lakini hata kusema kama Mungu umenilinda kwa mwaka mzima, Baba nakushukuru, hamna. Hata kwa shukrani za vinywa hamna, hata kwa shukrani za tendo hamna, hata kwa shukrani za kuimba hamna. Uko mkavu na unajisema wewe ni mtakatifu. Hakuna watakatifu wasiokuwa na shukrani kama ulivyo wewe. Watakatifu lazima mshukuru Mungu kwamba Mungu, hata kwa jua ambalo limewaka na kushukuru, hata kwa maji ya kunywa. Kuzimu wanaga maji ya kunywa, kule ni moto mwanzo mwisho, wamekauka. Ninyi wenyewe mnakumbuka tajiri yuko motoni anatamani tone la maji, tone tone, lakini wewe umepewa maji mpaka unaogelea, unaogelea maji na kitambi kikubwa, lakini kusema Mungu nakushukuru Baba, umenipa maji ya kunywa, umekaa kimya mbele za Mungu. Wewe unakuona hatari. Angalia katika ile Luka, nigusie kitu kifupi hapa leo, nataka tuelewe haya katika Luka ile sura ya 16, Luka sura ya 16. Hebu tuanzie tu ule mstari wa 23. Basi kule kuzimu, au tuanzie wa 22 hapa. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ehe, tone la maji. Si kwamba lile tone la maji litakata kiu. Wewe mwenyewe unayenisikia hapa ni shahidi. Unapokuwa na kiu ya maji, nenda kwenye nyumba fulani, piga hodi hodi, karibu jamani, na haja ya maji ya kunywa na kiu. Mtu achukue tone, achukue kidole achovye kwenye tone la maji, alafu akuletee kale katone kamoja, anakwambia achama, akadumbukiza kwenye mdomo wako. Hivi yule mtu unaweza ukamkasirikia au ukafanyaje? Can you imagine? Utachukua hatua gani? Utaona amekudharau, utaona amekufanyia vituko, lakini huyu yuko motoni anatamani tone la maji. Si kwamba lile tone la maji litakata ile kiu, hapana, ni kwa sababu yale mateso yalivyo makali hayaelezeki. Lakini wewe una maji mpaka unaogelea mengine, Unaogelea humo, unaoga. Kuzimu hata hawaogi, lakini hata siku moja kusema Mungu nakushukuru, umenipa maji ya kuoga, umenipa maji ya kunywa, umenyamaza kimya. Mchoyo wewe, unajiimbikizia vitu. Mungu amekupa vitu, lakini hata kusema asante hamna. Hiyo ni dhambi mbele za Bwana. Kataa mtego wa shetani huo, kataa mtego wa shetani katika jina la Yesu. Tuwe ni watu wa shukrani. Mwaka umeisha, hata kushukuru Mungu hamna. Hata kama jamani, naenda kumtolea Mungu sadaka ya kushukuru hamna. Ndugu yangu, nisikilizeni vizuri. Kuna siku watu watakuja kulia. Kumbukeni, wanadamu wengi wana tabia. Hebu sikiliza kwanza, nisome maandiko kadhaa na utaona Daudi alikuwa anaongea sana kuhusu shukrani katika ile Zaburi sura ya 136, Zaburi sura ya 136 na ule mstari wa 26. Nisome maandiko kwanza, alafu niongee mambo ya muhimu sana hapa. Zaburi 136 na ule mstari sasa wa 26. Mshukuruni Mungu wa mbingu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Isaya 12:4. Isaya 12:4.
Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Kwa sababu gani? Ya shukrani. Zaburi sura ya 95 na ule mstari wa pili. Zaburi sura ya 95. Zaburi sura ya 95 na ule mstari wa pili. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Unasikia eh? Ehe. Andiko jingine hapa, Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 5 na ule sasa mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza 5:18. Hapa maandiko yanasema, Wakorintho hapa naona andiko hapa nimeinukuu vibaya, basi tuendelee tu niweze kueleza kile ambacho nitaka kuambia hapa kitakachoweza kutusaidia hapa. Umeona maandiko yote haya yanasemea kuhusu shukrani. Ikiwa haya maandiko sasa yanasema kwa habari ya shukrani, na vile Mungu anasema mshukuru Bwana kwa kila jambo. Sasa wewe hata kusema mshukuru Mungu hamna. Ndugu zangu, yaani Mungu amekulinda tangu Januari, umeenda Februari, March, April, May, June, July, August, September, Oktoba, Novemba mpaka Disemba umeingia. Unataka ingia mpaka Januari. Kusema Baba nakushukuru, asante Mungu. Hata wengi umewafundisha mengi. Unajua kuna watu wengi waga hawajui. Msione kama waga watu wanaongea tu, tunaongea tu. Mungu kuna kitu anakuwa anataka ujifunze, lakini hata kusema Mungu nakushukuru, ulinifundisha kitu fulani kwa vile vya watumishi wako Baba nakushukuru, hamna. Wanadamu wengi wamekosa kushukuru mbele za Mungu. Hatimaye mtu anaingia mwaka mzima na shukrani. Ndio maana Mungu anaamua kumwangamiza tu, kwa sababu anaona huyu ni mpa mwaka mwingine wa nini? Kila tawi sio za Mungu analikata, analikata, analitupa huko. Usiwe miongoni wanaokatwa. Uje mbele za Mungu kumwambia Mungu nakushukuru, amefanya mengi kwako. Huwezi kusema eti Mungu hajafanya mengi kwako mema, ameyafanya mengi. Ala, kwa sababu mshukuru Mungu hamna. Na shukrani ziko aina nyingi. Kuna shukrani za maneno za vinywa, kuna shukrani za tendo, kuna shukrani hizo. Sasa kuna wengi ambao sasa tena hata ukisema ugusie kwa habari ya sadaka za kushukuru, hapo ndio unaleta ugomvi. Watu wengi kwenye kutoa ni wagumu sana. Wanaanza kusema hawa watumishi sisi wataka kula. Watumishi, huo ni uchoyo tu usio na maana. Mungu angeweza kuwapatia vitu mlivyo navyo hivi leo, mngekuwa na nini? Tungekuwa na nini leo? Mungu angeondoa vyote tulivyo navyo leo, tukaishi kwenye dunia ambayo iko tupu. Mungu ametupa vitu vingi tena bure, lakini wengi, sikiliza, akishajimilikisha ile eneo anaweka sheria zake, lakini Mungu amempa bure. Mungu ni mtoaji namba moja. Ametoa jua, ametoa maji, ametoa udongo. Kila ambacho Mungu alikitoa hapa duniani angalia kinafanya kazi, mpaka mawe yanajenga nyumba, watu wanafanya vingi, mabarabara yanajengwa. Mungu ametoa, lakini mtu akachukua kokota kazi vunja, ni hela kubwa sana. Lakini mwingine kusema kamtolee Mungu tena, ndio wengi wanaona kutoa sadaka kilema. Sadaka kilema. Ndugu yangu, ngoja niwafundishe kitu hapa kwenye sadaka kilema. Naomba niongee kwenye sadaka kilema, naomba niongee. Kuna sadaka kilema, kama ulikuwa hujui hili, kuna sadaka kilema. Ndio maana Kuna wengi nadhani mshakamfuatilia pasta mmoja ambaye yuko Kenya, anaitwa Pasta Ng'ang'a. Alichukua sadaka kazimwaga chini, akasema hii haigusi Mungu. Sema yule alikosa hekima, iko namna kufundisha hilo somo. Lile ni somo. Alikosa tu namna kujua kwamba inafundishwa vipi. Ndugu yangu, kwenye kutoa sadaka kuna sadaka kilema pia. Twende kwenye maandiko kadhaa, alafu niwafafanulie nini maana ya sadaka kilema. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ile sura ya 22 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24. Tusikie hapa alafu ujiangalie, je, wewe huwa unatoa sadaka za aina gani? Lakini mimi namshukuru Mungu, humu naona wengi hamtoaki sadaka kilema. Mambo ya Walawi sura ya 22 na ule mstari wa 21 mpaka wa 24. Maandiko hapa yanasema, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani, ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa, pasiwe na kilema ndani yake chochote, kipofu au aliyevunjika mahali au kiwete au aliye na vidonda au aliye na upele au aliye na kikoko. Hamtamtolea Bwana wanyama hao, wala msiwasogeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Ng'ombe au mwanakondoo aliye na kitu kilichozidi au aliyepungukiwa na kitu katika vitu vya mwilini mwake, mnaruhusa kutoa kuwa sadaka ya moyo wa kupenda, lakini kwa ajili ya nadhiri hatakubaliwa. Mnyama aliyeumia mapumbu yake au kusetwa au kuvunjwa au kukatwa, msimtolee Bwana, wala msifanye hivi katika nchi yenu. Unasikia, kitu chenye kilema huwezi kumtolea Mungu. Unajua kuna wengi huwaga wanatoa sadaka kilema. Yaani mtu anaweza kuwa akapewa mapesa mengi, labda akapokea mshahara mkubwa sana. Sasa anaona hivi kweli mimi Mungu hivi kweli nimtolee 10,000? Mbona hizi fedha zingine mbona anaamua kuchukua hapa shilingi 500? Mbele za Mungu inakuwa ni sadaka kilema. Yaani yale yaliyomzidia anaona sasa yale yaliyozidi yale anaona hivi ndio vya ziada ziada hivi, ndio anaamua kutoa. Hiyo mbele za Mungu ni sadaka kilema. Ndio maana kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanatoa sadaka. Kuna mama mmoja alikuwa ni mjane. Kuna matajiri fulani, wale matajiri wakawa wao wanatoa vile vilivyozidi. Ila yule mama yeye akatoa nusu ya pesa yake, nusu. Yule mama alionekana amefanya vitu vingi. Ndio maana kati yenu jiulizeni, ni nani kati yenu ambaye ashaye kutoa nusu ya hela yake? Yaani kwa mfano wewe labda kwenye akaunti ya benki labda una milioni 20, umeamua kuchukua milioni 10 umetoa sadaka. Ni nani kati yenu ashaye kufanya hivyo? Sasa huyu mama ndo alifanya kitu cha namna hiyo. Kama ulikuwa na bilioni moja umegawa katikati, umetoa milioni labda hizo ukigawanya hapo, Ni nani ashaye kufanya hivyo? Angalia hapa, twende kwenye Luka, kwenye Marko. Marko ile sura ya 12 mstari wa 41 mpaka wa 44. Muangalie alichofanya yule mama. Marko sura ile ya 12. Marko sasa sura ile ya 12. Marko 12 mstari ule wa 41 hadi wa 44. Marko 12 41 mpaka 44. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Kiasi cha nusu nini? Maana aliweka nusu ya pesa yake, nusu ya pesa yake. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu Katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Hebu ngoja niwape somo hapa. Iko hivi. Aliye navyo na asiye navyo, kumbukeni wote wako kwenye matumizi, watahitaji kutumia. Naomba nirudie nieleweke. Aliye na kitu na asiye na kitu wakifika kwenye eneo la matumizi, wote watahitaji kutumia. Kwa mfano, tajiri kuna wakati atapata njaa, maskini kuna wakati atapata njaa. Maskini atahitaji kwenda kununua chakula na tajiri na yeye atahitaji kwenda kununua chakula. Sasa yule mama hakutoa kwa kuwa ni maskini, alitoa kwa kuwa ndani yake alikuwa na moyo wa kutoa, akaamua kutoa nusu ya pesa yake. Unaona, nusu ya pesa yake. Lakini wale matajiri hawakuthubutu kufanya hivyo, waliangalia zile fedha zilizowazidi ndio akaamua kutoa. Ndivyo na watu wengi walivyo. Hivi nikitoa hii sadaka kubwa, hivi leo tutakula nini nyumbani? Hey, mbona zimenizidi hizi fedha? Anabaki nayo mapesa yale, hapo anachukua kiasi kidogo kilichomzidi ndio anatoa. Mbele za Mungu ile hainaga baraka. Sadaka inayogusa Mungu ni inayoumiza. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Lakini wengi wanataka wapande kwa furaha, wavune kwa furaha. Sadaka lazima ikuumize. Yaani unapotoa unasema hivi, kweli leo sina uhakika nyumbani watakula, sina uhakika kwamba nitapata ada. Maanake umejitoa kwa Mungu. Ndivyo kanisa la kwanza walivyofanya watakatifu. Kuwa utakatifu ni gharama. Angalia katika Wakorintho wa pili. Wakorintho huyu mama hapa aliyekuwa ni mjane hapa hakutoa sadaka kilema. Waliotoa sadaka kilema ni hao matajiri hao. Wametoa vilivyowazidi, lakini hawajatoa vingi, wamegusa kidogo tu, ni sadaka kilema. Ndio maana sadaka tafuta ile kujiumiza ndio inaenda kujenga kitu ambacho Mungu atasema ndiyo. Katika Wakorintho wa pili sema wengi tukianza kufundisha vitu vya sadaka wanaanza kusikia watumishi hawa nao siku hizi wataka sijui fedha. Lazima tuwafundishe, maana vimeandikwa, visingeandikwa hapa. Katika Wakorintho wa pili ile sura ya 8 na ule mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 8 na ule mstari sasa wa 3. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao. Au ngoja tu tuanzie tu mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao kwa uwezo na zaidi ya uwezo wao. Nani kati yenu ashaye kutoa sadaka zaidi ya uwezo wake? Maana zaidi ya uwezo wako unaamua mpaka kuingia gharama ambazo zilikuwa hazikupasi, unaamua kuingia gharama wewe mwenyewe. Hiyo ndio kutoa zaidi ya uwezo wako. Hiyo ndio sadaka inayokwenda kugusa Mungu, inagusa moyo wa Mungu, inasababisha vitu vingi vinafunguka kwako, kwa sababu Mungu akikuangalia una moyo wa kujitoa. Lakini wengi wanatoa vilivyozidi. Anaanza kuwaza ada itakuwaje kwa wanangu, kitakuwaje hiki, kitakuwaje hiki. Mbona ikitokea shida kwako wewe mwenyewe mpaka ada unasahau. Leo hii ikitokea msiba, amekufa sijui nani kwako kwenye familia yako akafa, utagharimia msiba wote. Hizo fedha zimepatikana wapi? Mbona kwenye sadaka ulisema kwamba leo kuna ada? Mbona ikitokea msiba ukafa, labda amekufa mtu wako pendwa, awe mama yako mzazi, sikuombee afya hii, naongea tu mfano halisi. Hata Yesu alifundisha kwa mifano. Ametokea mama yako amekufa, au mjomba wako amekufa, au baba yako amekufa, ulikuwa na kazi kubwa na kuna watu walikuwa wanataka ulipie ada. Je, ile ada itasimama? Ile ada itasimama. Hata tu hiyo kwenye harusi. Kuna siku moja kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anaongea vitu mpaka nikashangaa. Yaani mpaka akawa nadhani huenda kwenye ile group yupo. Huenda na akisikia hili somo atakumbuka. Mimi siku ile sikuongea, lakini huenda atasikia hapa. Walikuwa wanafanya harusi fulani, ile harusi ilikuwa ina vurugu sana. Yaani shetani alikuwa anafanya vizuizi vingi sana. Anasema kwamba ile harusi ilikuwa inahitaji gharama ya milioni 8. Sasa anasema kama anafika eneo la ukumbi, yani ile tu wako pale mpaka dakika hiyo nadhani iko tu si milioni 4.
Hebu angalia milioni zote hizo, milioni zote hizo kwa ajili tu ya sherehe. Shughuli ifanyike tu pale nini? Milioni 8, milioni 8. Lakini mtu kimwambia atoe sadaka, hakuna hata mtu ambaye amewekwisha kutoa hata 500,000, hayupo. Au hata 400,000 hayupo. Au hata milioni 2 hayupo. Lakini kwenye vitu vya sherehe vya namna hiyo watu wako tayari watoe hata milioni 15, milioni 20 ili waselebrate, washerehekee. Lakini mbele za Mungu, ndio maana hata kazi ya Mungu inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Hakuna watu kuwa na mzigo wa kujitoa kwamba hii kazi ya Mungu ngoja tuibebe sisi wenyewe. Wengi wanaangalia mambo yao, mambo yangu yataendaje? Hivi ngoja nikueleze, ikitokea leo parapanda ikalia, ikalia parapanda leo ikalia ikapigwa, ulikuwa na bilioni 100 kwenye account, zitabaki huko, zitaenda kuunguzwa moto siku hiyo. Ulikuwa na milioni 50, hizo fedha zitakuwa si kitu. Ndio maana mtu aliyeokolewa hata kama ana pesa, zile pesa anahesabu kwamba wakati wowote anaweza akaziacha, kwa sababu hapa duniani sisi ni wapitaji na wasafiri. Lakini ikifika eneo la kumtolea Mungu, mtu anaanza kuwaza, nataka nijenge nyumba yangu, nataka nifanye kitu kile, hivi nitaonekanaje nilikuwa sina gari, anaanza kujitanua. Lakini kazi ya Mungu hawezi kuiangalia. Ndio maana Mungu anasema nyumba yake ipo katika hali mbaya, lakini nyumba zenu nyie zipo katika hali nzuri. Wengi tufunguke. Shetani anawapandikizia roho ya uchoyo, Ibilisi anawapandikizia roho ya kutokuwa watoaji. Ndio maana mtu hawezi hata kumtolea Mungu kwa sababu Mungu anakushukuru, umenilinda, umefanya hivi. Mtu ni mgumu. Na mwingine kutoa labda sadaka mpaka kumsemeshe Bwana labda ana shida moja mbili tatu. Wana wa Mungu wanaguswa wao wenyewe hata bila kushtuliwa, unajishtua mwenyewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna sadaka kilema, kuna sadaka kilema. Wengi wanatoa sadaka kilema. Ikitokea leo parapanda au mtu amekufa, yale yote aliyoko nayo yatabaki hapo. Utakuta wengi wanatembelea magari, wana majumba ya kutosha, lakini mbele za Mungu kutoa wanasema hawana pesa, hawana hela. Mungu akiwaangalia anajua hawa iko siku ya hukumu yao. Duniani ndugu yangu, ngoja nikueleze, duniani shida hazitaweza kuisha. Usifikiri kwamba kujilimbikizia fedha nyingi ndio kutatua shida. Kuna wengi wana shida zao, kuna wengi wana fedha nyingi na wanakufa na shida zao. Ngoja niwaeleze, fedha huwa haitibu tatizo. Na hapo nimeongea jambo la imani zaidi. Nimeongea jambo la imani zaidi, unielewe, usinielewe ulivyoelewa. Nataka lengo la kuongea hili namaanisha kwamba mfano Rais Magufuli alikuwa ni rais, hakuwa na pesa, alikuwa na pesa, si ndio? Je, serikali haina pesa? Ina pesa. Mbona alikufa? Mbona alikufa? Alitibiwa kutibiwa? Alitibiwa. Mbona alikufa? Kwa hiyo Mungu ndio cha kwanza. Unaweza kuona fedha na zikusaidia kwenye eneo husika. Ndio maana cha kwanza mtu tafuta kwanza mahusiano na Mungu, ndipo fedha zako sasa zitatumika vile ipasavyo. Kuna sadaka kilema. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 15 na ule mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 na ule mstari sasa wa 21. Torati 15:21. Lakini akiwa na kilema akichechea au akiwa kipofu au mwenye kilema kibaya chochote, usimsogezee Bwana Mungu wako sadaka. Umeona? Lakini wengi wanatoa sadaka kilema. Ulikuwa na mifugo, mwana huyu ng'ombe mgonjwa mgonjwa sana ndio namtoa sadaka. Huyu kuku wangu anataka kufa ndio natoa sadaka. Huyu kuku hafai mbele za Bwana, kamle mwenyewe huko. Usimtolee Mungu vitu vilema. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa hapa nachotaka tufanye maombi ya shukrani. Tunaingia mwaka mwingine, hatujamshukuru Mungu. Hiyo mbele za Mungu ni kama laana. Kwanza ni kuja mbele za Bwana kwamba Mungu tusamee, tulikosa kuona shukrani. Tutamshukuru Mungu kwa vinywa na tutamshukuru Mungu kwa tendo. Tutoe sadaka ya shukrani. Kama mtaitoa hapo kwenye madhabahu sawa, kama mtaitoa kwingine kwa wewe mwenyewe sawa, maadamu umetoa nini sadaka.
Unatoa unakojua sawa, unatoka kwenye madhabahu hii sawa, ni wewe mwenyewe. Kadri Mungu atakavyokugusa, Mungu atakavyoongea na wewe, mtoe sadaka ya shukrani na kumshukuru Mungu kwa kinywa na kumshukuru Mungu kwa nyimbo. Pia mje muimbe kwa wakati wenu, ni kuimba. Lazima tumshukuru Mungu yeye aliyetupatia nafasi ya kuweza kuona tumevuka kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Wengi hawana shukrani. Lazima tukafanye maombi ya shukrani kumshukuru Mungu. Tungekufa. Mbona maajali mengi yametokea? Mbona vitu vingi viovu vimetokea? Leo hii wewe uko mzima, wewe ni nani? Mbona wengi walipotea wakakosa watoto wao? Wewe mpaka sasa hivi wanao ni wazima, lakini ile kusema ngoja ya Mungu nimshukuru, hamna, umenyamaza kimya. Na shetani anakamata watu wengi. Kumbukeni kwamba watu wengi wa Mungu shetani anafunga uchumi, anajua uchumi wako ukifunguka na kazi ya Mungu itaenda, ndio maana anabana ili hata watu msitoe, kazi ya Mungu zidi kuwa ni ngumu. Na wengi mnajua watumishi wa Mungu wengi tuna mashambulizi mabaya, vita ni vikali, shetani waga hataki, anafunga, anaziba milango mingi. Kwa hiyo anajua kama Mungu anatupitishia mtu mwingine, anafunga kule na anakufanya nawe unakuwa ni mgumu, hata kusema utoe hamna, anakufunga hata wewe mwenyewe unakuwa unafikiri ni kawaida, kumbe umefungwa na shetani. Si hata kawaida. Kuna siri nyingi katika ulimwengu wa roho. Sasa nachotaka hapa tuje mbele za Mungu tumshukuru Mungu, na tutakuwa na ibada pia ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Nimewaeleza kama unatoka kwenye madhabahu sawa, au unatoka kwingine unakojua wewe mwenyewe, haya haina shida. Mungu atakavyokusukuma wewe ukafanye, wewe kafanye, lakini madam tu tufanye matendo haya na watu tuwe na mzigo na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ichukue kama ya kwako wewe. Ukiichukua kama ili jukumu la fulani, ndugu yangu, kuna vitu vingi vya kufanya, lakini kuna maneno yanafika tunashindwa kwa sababu mambo fulani hayako sawa. Huu ndio ukweli. Sasa tuje mbele za Mungu. Wewe utakayejisikia eneo la kutubu tubu. Utakayejisikia eneo la kumshukuru Mungu mshukuru Mungu. Sasa utamshukuru Mungu katika yote, na tutakwenda kuomba sasa kwamba Mungu aweze kuelekeza mwaka unaokuja. Tufunga mikakati mibovu ya shetani, tumwambie Bwana tuanze kurasa mpya. Ulikuwa ni mvivu kwenye kuomba, ulikuwa ni mvivu kwenye kusoma neno, ulikuwa ni mlegevu. Mwambie Mungu sasa akutengeneze, aondoe ule ulegevu, akutengeneze upya, kwa sababu mwaka mpya unapokuja aumbe na jambo jipya ndani yako. Usikubali kuwa kama ulivyokuwa, akupe kubadilika, akupe kubadilika. Ulikuwa sio mtoaji, wewe mtoaji. Ulikuwa sio mwombaji, wewe mwombaji. Ulikuwa sio mfungaji, wewe mfungaji. Ili kuzimu waliokusudia yasikupate, wala yasipate familia yako, wala yasipate uzao wako, wala yasipate ndugu zako, yakawapate wao wenyewe mashetani huko. Tugeuze mashambulizi walioyatuma yakawaingia wao wenyewe. Kwa hiyo lazima tuvae silaha za Mungu zote ili tuweze kushindana katika siku ya uovu. Njoo mbele za Bwana sasa, uanze kupaza sauti yako, tukaanza kushukuru Mungu na tukaanza kwa toba kwanza. Njoo mbele za Mungu upaze sauti yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu mwenye nguvu, asante Bwana kwa neno lako hili Mungu tumelisikia. Baba, tumejikagua, tumeipungua, tumekosa kuwa na shukrani mbele zako Mungu. Baba, tunakusihi uweze kutusamehe, utuoshe wanao. Tumekuwa na watu kusikia lakini hatutendi. Tumekuwa wavivu, walegevu hata kutoa mbele zako Bwana. Tunaona kama vile kutoa ni kuwafaidisha watumishi wako, tunaona kama vile kutoa ni kufanya sijui vitu gani. Baba, tunakushukuru Mungu wetu ambaye umetupa nafasi kuyajua yote haya, kuyasikia leo. Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mungu, tangu Januari ilipoanza mpaka sasa Disemba, umetulinda Mungu, umetuweka ulinzi katikati yetu. Wako waliokufa, wako waliopata ajali, wako ambao wamepoteza vitu vyao vingi, lakini sisi tuko wazima, tuko salama. Mweka ulinzi ndani yetu Baba, tunakushukuru wewe Mungu wetu mwenye nguvu Bwana. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa sababu Bwana ni wewe ambaye umeweka ulinzi katikati yetu. Tunakushukuru Bwana Yesu, ni vingi umetenda kwetu. Ibilisi alitaka kutuangamiza, lakini wewe Mungu kaweka ulinzi katikati yetu. Baba, tunasema asante Bwana mwaminifu, asante Mungu wetu mwenye nguvu. Angalau unatupa maji ya kunywa, unatupa jua la kuwaka, unaweka vitu vingi katikati yetu ambavyo wengi huwa si rahisi kuvipata, lakini Mungu umeweka vingi katika dunia hii. Baba, tumekuja mbele zako leo kwa shukrani. Tumeona wema wako Mungu, tumeona fadhili zako Bwana, tumeona uliyoyafanya ni mengi yasiyoeleweka, yasiyo na idadi na kipimo. Baba, wengine walipata magonjwa, Mungu ukawaponya. Ikiwa waligua ugonjwa ule ule, wengine walikufa, wengine wakapona. Huyu aliyepona yupo mpaka sasa hivi na anazidi kuendelea kupata neema yako. Roho Mtakatifu Bwana, tunakushukuru sasa. Asante Mungu wetu mwenye nguvu, wewe ambaye ni Mungu unayeweka ulinzi katikati yetu, ni Mungu unayelinda vitu vyetu.
Baba, nakushukuru hata kwa watoto wetu wengine wameanza kupata ufaulu ule mzuri masomoni, wamepata ufaulu mzuri, wameanza kupanda madaraja, wengine wakiwa na feri, lakini wakiwa na faulu. Baba, tunakushukuru Mungu wetu mwenye nguvu, ambao umeweka ulinzi, umefungua milango ya fedha, umefungua vitu vingi ambavyo adui alivifunga. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza kwa mengi uliyofanya. Asante hata kwa watumishi wako ambao wengi pia wamezidi kufundisha ile kweli bila kuficha, bila kupepesa macho, bila kuficha lolote lile. Baba, tunakushukuru hata kama mafundisho mengi ambayo Roho Mtakatifu umekuwa ukiyatuma yametujenga. Hatukuwa hivi tulivyo, umetufundisha mengi kwa mwaka mzima. Baba, tunakushukuru, yako mengi Mungu ya kushukuriwa. Roho Mtakatifu tunakutukuza sasa, ambao umezidi kufungua vitu vingi siku hadi siku. Baba, pokea utukufu sasa, heshima na shukrani. Roho Mtakatifu, tunakuja kukuomba sasa uweze kuangalia Bwana katika mwaka huu. Tunabatilisha kwanza chochote ambacho shetani alikusudia juu ya watu wako, juu ya kanisa. Tunafuta michoro ya uovu ambayo adui alikusudia. Kila michoro ya uovu, mikakati ya mapepo waliokusudia, tunasafiri mpaka kuzimu, tunavunja kila lolote ambalo kuzimu walilikusudia, tunalibatilisha. Baba, huu mwaka tunaoingia 2025, tunaachia damu yako Yesu, tunaanzisha ukurasa mpya, ukurasa wa maombi, ukurasa wa nguvu za Mungu, ili Mungu watu wako wakae katika toba, wakae katika utakaso. Baba, nakusihi Mungu wetu mwenye nguvu, tunaanza mwaka mwingine, tuingie mwaka kwa kishindo, tuingie mwaka mwingine kwa nguvu na ujasiri. E Mungu, nakusihi wote ambao tunaanza nao mwanzo, Baba, ukawape neema basi kufika salama, ukawape neema kuweza kuimarika katika afya zao, kuimarika katika mambo yao ya kiroho na ya kimwili, kuimarika katika mambo mengi. Roho Mtakatifu nakusihi Bwana, yeyote ambaye shetani alimtengenezea michoro mibovu, michoro ya kumwangamiza nafsi yake, michoro ya kumuua, na agiza moto kwa jina la Yesu. Tunabatilisha lolote ambalo kuzimu walitengeneza kinyume na kanisa. Baba, tunabatilisha michoro ya kuangamiza kanisa ambayo shetani ameitengeneza, tunaivunja michoro hiyo, tunaiunguza kwa jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu, ukazidi kuwa na wanao sasa, ukazidi kuliatamia kanisa lako kama vile kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Baba, tunakusihi neema yako Mungu ifunike kanisa lako, neema yako ifunike kanisa lako, neema yako ifunike watumishi wako, neema yako ifunike watoto wako, neema yako ifunike wazao wetu, neema yako ifunike familia zetu. Baba, tunakushukuru sasa na tunakusihi Mungu ukatende, ukatupe neema ya kuanza upya, ya kuanza upya, ili tuanze kwa nguvu, ili tuanze na wewe na tumalize na wewe. Na hata Bwana, kama parapanda kilia katika 2025, Baba uweze kusikia, uweze kutusikia na kuweza kutufanya kwa miongoni mwa ambao watakaoweza kusikia parapanda ile na kupaa kwenda juu mbinguni. Roho Mtakatifu nakusihi Bwana, gusa watoto wako, waguse, waguse, waguse. Na kama kuna magonjwa kuzimu waliyapanda, tunayavunja magonjwa hayo, tunayang'oa magonjwa hayo, tunayabatilisha na kuwasambaratisha katika jina la Yesu. Tunaagiza moto kuzimu, tunachoma malango yote kuzimu, tunaangamiza magereza kuzimu, tunavunja na wote walioibiwa, tunawatoa kwenye magereza yao. Maana umesema watu hawa wameibiwa, wala hapana asema rudisha. Baba, tunakusihi Mungu wetu mwenye nguvu, tunajikabidhi kwako ili kuingia mwaka mwingine tukiwa na nguvu, tukiwa na ushindi, tukiwa na ujasiri. Roho Mtakatifu Bwana Baba, tunaagiza nguvu zako, malaika wa Mungu watembee, malaika wako Bwana watembee, malaika wako Bwana watembee, malaika wako watembee, watembee wakiganga watu wako, wakiwapatia haki zao. Bwana, ufunge watu wako sasa, ukafunge vitu vyote ambavyo shetani aliviweka kwao. Roho Mtakatifu Bwana, ukaguse watu wako wawe na mioyo ya kujitoa mbele zako Bwana. Ondoa kutoa sadaka vilema ndani yao, ondoa kutoa sadaka vilema ndani yao. Roho Mtakatifu kape neema ya kufunguliwa waliofungwa vifungo vya aina mbalimbali. Baba, nakushukuru, asante Mungu wetu mwenye nguvu. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani. Baba, nakutukuza, asante, tunajichovya ndani ya damu yako Yesu, katika jina la Yesu. Haya maombi utaendelea kwa wakati wako, utaendelea kuomba, utaendelea kuomba kwa muda wako utakapokuwa na muda, endelea kuomba, endelea kuomba. Lakini tutakuja pia mbele za Bwana kwa ajili ya kumtolea Bwana sadaka ya shukrani.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwafunike katika jina la Yesu. Amen.